Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapo post habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea ku make headline ni juu ya bwana mkubwa Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuzungumza kauli ambayo for sure imewaibua baadhi ya watu wengi sana kulingana na hiki ambacho amekizungumza kuhusu mke wake Bibi Salma ambaye amemzalia watoto wawili ambaye anajulikana kwa jina la Ruby pamoja na Loveness. Kiukweli ni kitu ambacho kina trend sana baada ya kauli hiyo ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo kusema ya kwamba aliyekuwa mke wake anakuwa mchepuko na aliyekuwa mchepuko sasa anakuwa mke wake rasmi, kufuatia vurugu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ambazo anazionyesha mke wake kipenzi Bibi Salma ambaye amezaa naye watoto wawili bwana mkubwa Baba Levo. Na hii iliripotiwa na kuelezwa kwamba chanzo ambacho kilipelekea ugomvi wao ilikuwa ni zawadi ambazo bwana mkubwa Baba Levo alizitoa kwa wawili hawa, ikiwa ni kutoka huko China. Bwana mkubwa Baba Levo alinunua zawadi ya shilingi milioni 10 na kupeleka kwa familia yake, na alinunua zawadi ya shilingi 400,000 kupeleka kwa mchepuko wake. Kitu ambacho alizungumza Baba Levo kusema kwamba mimi ni mwanaume bora bana, hata kama na mchepuko lakini familia yangu nilipelekea zawadi ya shilingi milioni 10, lakini mchepuko nilipeleka zawadi ya shilingi 400,000. Lakini sema mchepuko tu kilanga ndo kilikuwa kimesababisha haya yote kutokea, baada ya kuanza kuposti picha ambazo zinamuonesha akiwa na ile zawadi huku akinishukuru mimi kuwa nimempatia ile zawadi. Ndipo hapo ambapo iliibuka vurugu kwa mke wangu kuonekana kwamba hiki ambacho nimekifanya kimekuwa sio kitu kizuri kwa upande wangu, kwa sababu kwa nini nipeleke zawadi kwa mchepuko? Lakini kitu ambacho mimi naona sio na kosa lolote, kwa sababu zawadi ambayo nimeipeleka ni ndogo kuliko zawadi ambayo nimeipeleka kwa mke wangu kipenzi. Kwa hiyo sikuona sababu ya mke wangu kureact mpaka kuanza kutukana na mchepuko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuzungumza mambo kama hayo, kiukweli kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mastaa wengi wamezungumza mambo mengi, wengine wakisema kwamba Baba Levo anachozungumza yuko sahihi, haikustahili mwanamke kuanza kurushiana maneno na mwanamke mwenzie kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora angekaa chini yeye na mume wake waweze kuyamaliza hayo, kwa sababu wao yeye na mume wake ndio wanafahamu juu ya maisha yao, na mwanaume hawezi kuvunja ndoa yake kwa sababu anaithamini, na ndio maana mwanamke huyo amekuwa ndani kwa muda huo na huyo mwingine amekuwa mchepuko. Kwa hiyo ni bora tu angekaa chini amwambie mume wake kwa hiki ambacho kimetokea si kizuri, kuliko kuja kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kauli kama hiyo. Lakini wengine wamesema kwamba alichokifanya mwanamke wa Baba Levo ni kitu kizuri, kwa sababu wanawake sasa hivi wamekuwa wamejawa na tamaa sana. Mwanaume anakuwa anahangaika naye kwa muda mrefu, mnateseka kutafuta maisha, alafu mwenzio anakuja kumpata kiurahisi. Kiukweli inaumiza sana. Ni kauli ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kauli ya kishujaa kama hiyo, kusema ya kwamba sasa aliyekuwa mke wake anakuwa mchepuko na aliyekuwa mchepuko anakuwa mwanamke wake wa ndoa. Ni kitu ambacho kina trend sana. Sasa basi, baada ya kauli hiyo ifahamike kwamba dada wa taifa Mange Kimambi ni mtu ambaye anafuatilia kwa ukaribu sana mahusiano ya watu, vile vile ni mtu ambaye anawafuatilia sana familia nzima ya Wasafi. Kwa hiyo aliposikia kauli kama hii, kiukweli hakusita kutoa yake ya moyoni kumwambia mwanamke mwenzie juu ya hiki ambacho kinaendelea kumuhusu bwana mkubwa Baba Levo. Kutoa kauli kama hiyo kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha kama vile udhalilishaji. Hicho ndicho ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa mwanamke mwenzie ambaye amezaa watoto wawili na bwana mkubwa Baba Levo. Labda nikusogezee tu mpenzi wetu wa Bio Media kauli ambayo ameiposti mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram akimwambia mwanamke mwenzie ambaye ni mke wa Baba Levo kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Alizungumza kusema ya kwamba dada, embu acha kujibweteka kama kilema vile, jishughulishe na chochote kile, kuzaa sio ajira. Kila mwaka unazaa utafikiri sungura bana, na kila unapozidi kuzaa na huyo jamaa ndo jinsi unavyozidi kujizibia riziki ya kumpata mtu mwingine sahihi kwa ajili yako wa kumzidi huyo ambaye anakuzalilisha hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Na unapoendelea kukaa na huyo, kiukweli ndo unazidi kupoteza ule uwezo wako wa kujimudu. Ni time yako sasa, jaribu kuangalia sehemu sahihi ambayo inaweza kukufanya usimame, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri na unaweza kuolewa na mwanaume yoyote yule kuliko kuendelea kukaa kukubali au kukumbatia manyanyaso haya ambayo yanaendelea hivi sasa, huku ukiendelea kumzalia tu watoto huyo mwanaume ambaye anaonesha dhahiri ya kwamba hana mapenzi ya dhati kwako. Asingeweza kukuita wewe mchepuko sasa Wakati wewe ndo mwanamke wake wa ndoa na yule ambaye mchepuko amuite ni mke wake, ni kitu ambacho for sure haki make sense kwa mtu ambaye una akili timamu. Sasa ni muda wako, amka na anza kufanya yaliyokuwa yako, na hakika mtu sahihi yuko mbele yako. Baba Levo sio mtu sahihi kwako, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kama vile anashikiwa akili hivi na watu ambao wanamzunguka. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kauli ya kusema ya kwamba mke wake atakuwa mchepuko na mchepuko atakuwa mke wake, kufuatia vurugu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii wakirushiana maneno. Mwanamke wa Baba Levo anajulikana kwa jina la Salma na mchepuko wa Baba Levo anajulikana kwa jina la Asma. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumpa ushauri mwanamke mwenzie ni sahihi au nini unazungumza juu ya mwanamke wa Baba Levo? Unatamani aendelee kubaki na Baba Levo au afuate ushauri wa mwanadada Mange Kimambi? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Hivyo.